Sauti ya Mungu aliye hai, ambaye Mungu anazungumza na wewe au na mtu yoyote. Kwanza, aidha inawezekana kupitia malango ya ndoto au kwa namna ya maono au kupitia kwa watumishi wa Bwana. Yawezekana kuna sauti unaisikia na unaambiwa, lakini hiyo sauti unaipuuzia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona mtumishi wa Mungu Samueli akiwa katika kupumzika, akapokea ndoto, akasikia sauti ya Bwana ikamwita, lakini hakujua kama ni sauti ya Bwana. Na inawezekana leo hii wapo kina Samueli wengi ambao Mungu anasema na wewe na wao, lakini wamekuwa ni watu wa kutokutambua kwamba yule aliyemwita ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na jioni ya leo niseme jambo moja: Mungu anapomwita mtu wala haangalii cheo chake, wala haangalii kazi anayofanya, wala haangalii hilo jambo unalofikiria. Kuna mambo ambayo Mungu anaangalia anapomwita mtu. Kila mtu alipozaliwa duniani hapa, tayari Mungu alishawekeza mambo ambayo katika maisha yake yafanye. Ndiyo maana leo hii utaona kuna watu ambao walikuwa ni walevi sana. Katikati ya ulevi huko huko baa, Mungu akapitisha sauti yake. Leo hii wamekuwa ni watumishi wa Mungu wazuri. Kuna wengine katikati ya uzinzi mkali, Mungu akaachilia ujumbe wake huko. Kuna wengine katikati ya dhambi ya uuaji, Mungu anaachilia ujumbe wake huko, anaachilia sauti yake huko. Hiyo ndio nguvu ya sauti ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Tunaona kwenye maandiko, ukienda kumwangalia Sauli katikati ya kuua watumishi wa Mungu, Mungu anamwita, anamwambia, "Sauli, Sauli, mbona waniudhi?" Jioni ya leo nazungumza, yawezekana matendo yako yamekuwa sio matendo mema, yawezekana mambo unayofanya wala sio mazuri, lakini katikati ya hayo mambo ambayo unayafanya kuna sauti na kuita kwamba mwanangu, hayo mambo unayofanya yananiudhi, hayo mambo unayotenda mimi wala siyapendi, hiyo dhambi unayoifanya wala siitaki. Ninaomba mwanangu, nirudie, nenda kafanye yale majukumu ambayo ninatamani ukayafanye. Bwana Yesu apewe sifa. Ninazungumza na wewe jioni ya leo, ambaye mara kwa mara kuna sauti ya Bwana inayokuja kupitia malango ya ndoto, nayo sauti ya Bwana inakupatia maagizo, mambo ambayo inabidi uyafanye.